Kila sababu ya kumshukuru Mungu. Napenda sana kuanza mazungumzo yangu kwa kutanguliza jina la Mungu kwa sababu naamini si ujanja wangu wala si elimu, ni Mwenyezi Mungu amekuzawadia au amenizawadia kipaji, ni zawadi kutoka kwake kwangu, nami najitahidi niwe makini zaidi ili niweze kukitumia vyema, lakini vile vile niweze kumwomba Mungu anikinge na watu wenye dhamira mbaya. Ni jambo zuri sana kwa sababu huwezi kujua adui anatokea wapi. Na ukisoma history, Yusufu alitamka kile alichokuwa anakijua, ndiyo kimeleta madhara makubwa katika safari ya maisha yake. Hatimaye akatupwa kwenye shimo, lakini Mungu alitaka Yusufu awepo na iwe kama funzo. Hatimaye Yusufu akatoka, na hatimaye Yusufu akawa sehemu nzuri, na hatimaye Yusufu akawasaidia ndugu zake ambao wao walishiriki katika harakati za kumwangamiza Yusuf. Kwa hiyo namuomba Mungu anikinge na shari za ndugu zangu, raia wenzangu, Afrika wenzangu na wasiokuwa, lakini binadamu tu, na viumbe viwili hatari zaidi duniani, binadamu na majini. Ni viumbe hatari sana. Mungu anikinge na shari zao. Nipo katika mataifa haya ya ndugu zetu Waarabu, nikiwa katika ziara ya siku chache kuzungumza na wadau mbalimbali ambao ni wapenzi wangu, marafiki zangu, ndugu zangu ambao wamenialika, na ninafarijika kwa hicho ambacho wao wamenizawadia. Lakini niseme maneno mawili tu. Mimi kukutana nao, kilichosababisha wao wanijue mimi, mimi niwajue wao, ni 4A9, sio kitu kingine. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mmoja raia wa taifa lingine, katika taifa hili la Kiarabu. Yeye alikuwa na baba yake. Baba yake alikuwa na mgurumo kama simba. Anaweza akalala chini miezi 6 hainuki. Ananguruma mithili ya simba, mfano wa simba kwa lugha nyingine. Mzee huyu mwanae alikuwa rubani wa kivita na ndio anaomiliki hichi kiwanda cha kutengeneza risasi hapa Abu Dhabi. Kamaliza pesa nyingi sana, na mtoto wake ni mmoja, jina nimelihifadhi. Rafiki yangu mmoja alikuwa PGO, manager pale PGO, na tumekutana kwa sababu ya 4A9, si kingine. Tukawa marafiki, tukawa ndugu. Nakumbuka gari yangu ya kwanza alinunua yeye. Mimi kumiliki gari first linatoka katika mataifa, yeye alisema haiwezekani, TR Msigwa wewe unakodi gari. Yeye ndo alinunulia gari, na yeye ndo alinikutanisha na huyu kijana ambaye unaficha jina lake, ni manager wa kiwanda cha risasi hapa Abu Dhabi. Baba yake alikuwa na tatizo la kunguruma mfano wa simba, lakini akilala chini analala miezi 6 hainuki, kula, kujisaidia hapo hapo, lakini kila kitu kiko sawa. Wamemaliza hospitali zote. Yule kijana wa Kimanga alivyoniona akanitizama, na mimi kawaida yangu naweza nikamtizama mtu nisikwapue macho. Nikagundua yule kijana kaona kama mchezo, akaingia kwenye gari akanipa karatasi, akanionyesha wataalamu waliopita, zaidi ya wataalamu 78. Mimi rafiki yangu ananambia, Msigwa, utaweza kumtibu mtu huyu? Mimi nilimjibu neno moja tu, nilimwambia kwa Mungu hakuna kubwa. Nini nilifanya?
Nilichukua haltiti, tena bei rahisi, afiki hata 5,000. Nikachukua na asali. Tuko mpaka wa Dubai na Oman. Nikamwambia mpe wewe mzee kula. Akamnyesha kijiko cha kwanza, kijiko cha pili. Jioni yule mzee akainuka. Manga yule akachanganyikiwa. Nikamwambia sasa mimi nakupiga 4A9. Nikamwambia bwana huyu anywi uji, inabidi anywe uji, hakuna ujanja. Ndani ya wiki mbili rafiki yangu akanambia, Msigwa, nini unataka? Nikamwambia unachojaliwa wewe kunipa mimi kwangu nitashukuru. Ndio gari ya kwanza akaninunulia yeye. Sasa najaribu kuonesha namna gani 4A9 inavyotukutanisha na watu, hilo jambo la kwanza. Lakini najaribu kuonesha kuwa Mungu akitaka upate kitu unapata pasipo shaka yoyote ile, na si ujanja wako, si unajiona una elimu zaidi au una kipaji zaidi. Hapana, mimi siamini katika hilo. Naamini kuwa Mungu akitaka upate utapata, akitaka ukose utakosa. Rafiki yangu Mungu amweke mahala pema, Muhammad Ismail aliwahi kuniambia, anaambia Msigwa, watu wote tukupende, Mungu akikuchukia hatuna tutakachoweza kukusaidia. Na sisi tukupende sote, Mungu akiwa hakutaki hakuna jinsi. Mungu akipenda hakuna mtu mwingine anaweza akageuza mapenzi ya Mungu, lakini Mungu akikuchukia hakuna mtu mwingine anaweza akaleta faraja isipokuwa ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kunijalia kuyajua haya ninayoyajua na kuweza kuyafanya haya ninayoyafanya. Hili ni jambo namshukuru Mungu. Ndio nukta ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta ya pili, ninaamini kuwa si ujanja wangu, ni mapenzi ya Mungu kwa haya ninayoyafanya, ninayoyaweza. Lakini namshukuru Mungu kwa zawadi kubwa hii alionipa nikiwa katika taifa hili la ndugu zetu wa Manga. Hizi ni nukta zangu za awali katika siku ya leo. Lakini nukta zangu mbili muhimu, ningewasihi sana ndugu zangu wanaoishi na VVU, wenye tatizo la sukari, wenye tatizo la kansa, tatizo la vidonda tumbo, nguvu za familia, ni muhimu kuchukua hatua madhubuti. Sio kila mwanaume anastahiki kuitwa mwanaume au kuitwa mume. Inawezekana ukawa mwanaume jinsia, lakini ukawa huna sifa za kiume. Na inawezekana ikawa mwanamke, lakini ukawa huna sifa za kike, kwa maana ya mke. Kwa hiyo kuna sifa na kuna jinsia, ni vitu viwili tofauti. Ni vizuri ukajitambua ili umtambue mwenzako. Hilo ni jambo zuri sana. Lakini ukikosa kujitambua utashindwa kumtambua mwenzako. Hatimaye unaweza ukajikuta unashindwa kudhibiti hisia zako, ukakutana na mtu ana jinsia ya kiume lakini sifa zake si za kiume. Ukakutana na mtu ni mwanamke lakini hana sifa za kuwa mke. Nina maana ya kuyasema haya, lakini nakuandaa kupeleka katika nukta muhimu. Nukta muhimu ni kukutaka wewe unaonifuatilia na unaonisikiliza kuwa mtulivu, kuwa makini, kufuatilia kwa ukaribu, kujua vipimo vinoangalia afya yako. Litakusaidia jambo hili kuondokana na dhana, kuondokana na mihemko, kutojua unachofanya na kufanya usichojua. Ni vizuri ukalitambua hilo, ndio njia pekee sana kujua. Nimeanza na mifano mingi, lakini lengo ni kukutaka wewe unaonisikiliza na unaonifuatilia kujua unachofanya ni kitu gani katika safari ya maisha. Lakini nukta muhimu zaidi ni kukwambia, ukitembelea YouTube ukiandika kuishi bila VVU 1, kuishi bila VVU 2, Inawezekana. Utaona ushuhuda wa watu mbalimbali. Aliofanikiwa tunapeleka, asiyofanikiwa tunapeleka. Lakini lengo nini? Si tunaamini tumeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi, ya kiafya katika jamii yetu ya Kitanzania na isiyokuwa ya Kitanzania. Lakini kwa sababu tunaamini kutengeneza jina ni kazi kubwa sana, lakini kuliharibu jina ni kazi kidogo sana. Inawezekana kutokuwa makini kwako ikawa ni sababu ya kushindwa kufanikisha unalokusudia. Ndiyo maana tunataka kujua ni yupi aliyokuwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika, ni kipimo gani ametumia na hakupata mafanikio, kwa sababu tunaamini tumeweza na tunaendelea kuweza. Kwa hiyo hatutaki kuona mtu hakufanikiwa. Sio dhamira yangu na sio makusudio yangu hata kidogo. Makusudio yangu ni kuona mtu anafurahi. Kuna mzee mmoja ambaye sipendi kutaja wasifu wake, ni Mtanzania mwenye asili ya taifa la Kiarabu yani, lakini ni Mtanzania. Lakini wasifu wake mwingine ni anafanana au anashabihiana au ana asili ya Kiarabu. Aliniambia, TR Msigwa, sisi tunakwenda kuchukua ARV, lakini tunapokwenda kuchukua kila mtu kakunja sura, lakini kinachonistaajabisha na kuja ofisini kwako kila mtu anatabasamu. Maana yake nini? Maana yake anaonesha tofauti ya kule wanapokwenda na hapa alipokuja. Maana yake watu wengi wanaokuja kwangu wana matumaini mapya ya kurejea kwenye afya zao, kwenye safari zao za maisha wakiwa vizuri zaidi. Ndiyo maana akanipa msamiati huo. Anasema kinachonishangaza, yeye ana furaha, lakini kila anayemuona uso wake unatabasamu ofisini, lakini kila anapokwenda kule kwa wenzetu, kila mmoja uso wake hauna furaha. Na hakuna furaha kwa sababu kuu moja tu, yale mazingira na namna wanavyochukuliwa, namna wanavyonyanyapaliwa haiwatii furaha. Lakini ofisini kwetu pale Magomeni, kwanza hatukuandika chochote, lakini hatukuweka alama inayoashiria kuwa mtu huyu ni positive au hivi. Hapana, mtu yote ana shida kuonana na mimi anapata fursa, anaingia ofisini kwangu, tunasikilizana, tunazungumza, na hakuna anayejua huyu katoka nini, kufanya nini na Msigwa. So Msigwa anafanya kazi nyingi sana, na hilo limenisaidia kulinda siri na kulinda hifadhi ya watu. So naamini unapomstiri mtu na Mungu atakustiri. Naamini katika hilo. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nitoe shukurani zangu. Unaweza ukajiuliza kwa nini TR Msigwa azungumzii sana 4A9. Sipendi kusema ninachojua, napenda kuthibitisha ninachofanya. Ndio maana naruka kuzungumzia sana 4A9 kwa sababu Waswahili wanasema kizuri kinajiuza. Na nafarijika kuona kila kukicha wapenzi wanazidi kuongezeka au wafuasi wanazidi kuongezeka au wanaonifuatilia wanazidi kuongezeka. Kwa mfano, nikituma video au klipu kwa lugha nyingine, wiki moja tu tumefika watu takriban 40,000, 50,000 mpaka 100,000. Inanitia faraja na inaona namna gani watu wanavyofuatilia na wanaelimika na wanapata tija na kupata matumaini mapya. Propaganda za wenzetu, najua wana nguvu nyingi, wana pesa nyingi, lakini hakuna kitu bora kama kujiamini. Lakini ukiwa na hakika unachofanya na kufanya unachojua. Tuna hakika na kile kitu tunachokifanya. Na ukitembelea YouTube, ukiwasikiliza wagonjwa, lazima ufarijike kuona TR Msigwa ameleta ufumbuzi mkubwa katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika. Na sintotangaza agent katika mataifa ya Kiarabu. Omani tuna agent wetu, lakini katika hizi bado tutajaribu kuleta dozi 10 Za aina moja ya dawa ya nguvu ya familia. So tunaamini tuna dawa madhubuti inaweza kumfanya mtu mwenye miaka 50 akajihisi ni mtu mwenye miaka 25 mpaka 24 na chini zaidi. Kwa hiyo nimemwahidi ndugu yangu kumletea dozi 10 free. Napenda kuthibitisha ninachosema, sipendi kusema ninachojua. Naamini hilo litafungua mlango katika nchi za Falme za Kiarabu na yatakuja mangine, kwa sababu mimi nakutana na mtu ananiambia, TR Msigwa, nimekuja kwako kwa sababu ya kitu fulani, lakini nasumbuliwa na kitu kingine, nasumbuliwa na kitu kingine. Kwa hiyo unapomuondolea kile kitu, yeye anakuwa ni rafiki yako na yeye anakuwa ni balozi mzuri wa kutangaza ile kazi kuliko kuyazungumza yale ambayo wewe unadai unayajua. Ndicho kilichonifanya mimi niiteke dunia kwa muda mfupi na kwa kasi kubwa. Sikukimbilia kusema ninachojua. Nilikubali kupoteza miaka 12 nikizunguruka na gari kukusanya ushuhuda takriban vijiji 3000, wilaya 4, vitongoji. Niliwekeza, watu walikuwa wananiona kama zuzu. Hapana, nilikuwa natengeneza history nzuri, nilikuwa natengeneza ushahidi mzuri. Ndio maana leo hata uamke umetoka Marekani saa 8, sifikiri wala sitoki na kalamu. Najua tutatengeneza hoja taratibu na hatimaye utakubaliana na mimi, kwa sababu sikufanya haraka ya kutaka kujulikana, sikutaka haraka ya kutaka kupata. Sasa hivi nina haraka ya kuendelea kuwaokoa ndugu zangu ambao kwa bahati mbaya wamekutana na changamoto kubwa, na hii hasa ni maisha. Mimi leo natembea katika hizi falme za Kiarabu, nakutana na mabinti wadogo sana. Naamini wametoka Rwanda, naamini wametoka Burundi, naamini wametoka kwetu Tanzania, Uganda. Wamekuja kutafuta maisha na huenda wameona njia bora kwao ni kuuza miili yao, lakini anayenunua miili yao hajui historia ya afya yake, lakini sio mahaba yake kufanya hivyo. Huenda ni mazingira ya shida aliyokuwa nayo inampelekea kuona njia bora na rahisi kwake ni kuuza mwili wake ili apate kitu kidogo ambacho kinaweza kikazungurusha maisha yake au kikaendesha maisha yake. Hatupasi kulaumu sana, tunapaswa kutoa ufumbuzi wa matatizo yanayowakabili jamii husika. Ndiyo maana nawapata wakati mgumu sana kuwasifu wasomi wa bara langu la Afrika, kwa sababu tuna kila kitu cha maana ambacho kikitumika vyema kinaweza kikafanya tuishi vizuri zaidi, angalau tuweze tuwe na uhakika wa kula mlo mmoja mzuri zaidi kuliko kitu kingine. Lakini hatuwezi kulifanya hilo, ndio maana tunakimbia, tunakuja kutafuta maisha katika mataifa haya ambayo kwa kweli mazingira yake sio rafiki hivyo, lakini baadhi yao wanasema ni maisha bora zaidi kuliko Afrika. Ni kweli, ukitizama majengo, ukitizama barabara, ukitizama vitega uchumi na mazingira ya utafutaji ni rafiki. Kwa nini sisi wenye Tanzanite, wenye Blue Sapphire, wenye Opa, wenye mafuta, wenye kila kitu hatuna maisha hayo? Hapo ndio ninapo wasiwasi na wasomi wa Tanzania. Na ukishajitambulisha mimi msomi, kwangu wala sikuthamini wala sikuheshimu, kwa sababu elimu yoyote ni taa, elimu ni dira. Ni sawasawa umemaliza chuo kikuu unasema serikali ikupe ajira, au ikutengenezee, ikupe mazingira vyema. Sasa elimu yako ina faida gani? Kwa nini usitumie elimu yako kujinasua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Lazima tukubali elimu yetu haina maana yoyote ile. Ndio mtazamo wangu na ndio imani yangu. Kwa hiyo silishangai hilo, na mimi naamini hivyo kwa sababu mimi sikupewa mtaji na mtu. Mimi nimeanza, nakumbuka nilipewa na rafiki yangu Ruten Kanali Ndovi tiketi ya kwanza kuja katika nchi za Kiarabu, lakini nakumbuka nilianza na 30,000. Baada ya kusoma kwa mzee wangu akanambia utaenda taratibu na hatimaye utakuwa imara na utakuwa maarufu duniani. Lakini namna ya kutengeneza mtaji nilianza na 30,000, nakumbuka mpaka leo. Lakini leo Mimi nikiinua simu Amerika, nikiinua simu Uingereza, ni dakika 10 tu watu wametatua tatizo langu. Sikutegemea kuajiriwa wala hakuna sehemu nimeomba kazi. Nimetumia maarifa nilokuwa nayo kwa kumtanguliza Mungu mbele, kwa kumuomba Mungu, ndio hapa nilipofika leo. Kwa hiyo message yangu kwa vijana wa Kitanzania na vijana wa Afrika, tuna haki ya kutoka kwenda kutafuta. Kwa imani yangu kutoka ni ibada. Kutoka kwenda nchi zingine, unaenda kujifunza, unaenda kuelimika, unaenda kuona mambo mengine, lakini tusisahau kurudi nyumbani, tusisahau kupatengeneza nyumbani, tusisahau kupaboresha nyumbani, ili tuwe na thamani kubwa katika nchi zetu na tuweze kuwa na mfumo au itikadi ya John Pombe Magufuli aliwahi kusema, nchi yetu ni tajiri, inaweza kuwasaidia watu wengine, lakini inahitaji maarifa, inahitaji watu makini wenye uwezo bora zaidi, ndio wanaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi na kufanya Afrika kuwa ni kimbilio na jawabu kwa baadhi ya mataifa mengine, wengine waje Tanzania kuja kutafuta maisha na kuwa na suluhisho la maisha. Usisahau kutumia 0752819047. Mara nyingi na rekodi nikiwa kwenye gari kutokana na pirika pirika, unaona unapata nafasi ya dakika 20, unaona ni vyema uzitumie kuzungumza machache, kwa sababu Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanafuatilia sana maelezo ya TR Msigwa. Leo atasema nini, atafanya nini, kwa sababu ndio kimbilio pekee lililobaki barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Tunakubali dawa zingine zipo, lakini kulinganisha 4A9 na dawa za kimagharibi ni uenda wazimu. Ni sawasawa na kulinganisha nzi na ndege. Kofia aliwahi kusema nzi ni nzi tu na ndege itabaki kuwa ndege. Kwa hiyo kulinganisha 4A9 na dawa zingine ni ishara ya uenda wazimu. Ili uwe una matumizi sahihi ya akili ni kutumia 4A9. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.